Karibuni wapendwa watazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tunafanya mahojiano na mkurugenzi mstaafu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, Dr. Edward Hoseah. Karibuni kumsikiliza atakapokuwa anatoa maoni yake. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Hoseah katika studio za Mwananchi Digital. Labda kwa kuanza, kwa muda mrefu umekuwa kimya tangu ulipotoka ofisini. Tuambie hapo katikati ulikuwa wapi na sasa umeibukia kwenye chama cha wanasheria wa Tanganyika. Hapo katikati Hoseah alikuwa nani? Pengine ulikwenda kulima, ulikwenda wapi?
Kwa kweli niseme tu kwamba sio kwamba nilijificha, nilikuwa naishi tu maisha yangu ya kawaida. Unapostaafu kazi, una take your time off. Kwa hiyo nilikuwa nimejituliza kureflect maisha yaliyopita, maisha yaliyopo, maisha yanayokuja. Kwa hivyo nilikuwa nafanya tu shughuli zangu za uwakili na consultancy, uwakili pamoja na consultancy.
Na wakati nikasikia umeingia kwenye utumishi wa Mungu kanisa la Wasabato, ni pia unafanya?
Mi ni mzee wa kanisa, makanisa yetu na utaratibu wa kuchagua uongozi. Kwa hiyo nilipostaafu tu nilichaguliwa kuwa mzee kiongozi wa kanisa letu kwa miaka 3. Nilidhani natosha, kwa hiyo wengine wameendelea, lakini nimeendelea kuwa mzee wa kanisa pia.
Sasa umeibukia kwenye uchaguzi wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Nini kimekusukuma kuingia katika uchaguzi huu?
Sababu ni tatu. Moja ni haki yangu ya kidemokrasia. Nafasi ipo, imetangazwa, kwa hiyo ndio maana nimeomba. Lakini la pili, nadhani chama chetu cha Tanganyika Law Society kinahitaji mtu ambaye katika mazingira ya sasa kinahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa kudili na mihimili, nikimaanisha bunge, serikali na mahakama. Na sisemi kwamba waliotangulia hawakuwa na uwezo ule, lakini najisikia nawiwa kutoa huduma yangu katika tasnia yangu, yani wanasheria wenzangu, ili tuweze kupiga hatua kutoka hapo tulipo katika hatua nyingine.
Yeah. Na chama cha wanasheria wa Tanganyika kimepitia majaribu mengi kidogo hapa katikati, na mpaka ikafika mahali watu wakasema hata ule uhuru wake wa awali umeanza kupungua. Wewe unaonaje? Na pengine labda hiyo ndio motive ambayo inakufanya uende pale ukafanya marekebisho.
Siwezi kusema hiyo ndo motivation. Motivation yangu kwa kweli ni kwenda kuhudumia, na katika kuhudumia lazima ukumbane na changamoto, na moja ya changamoto umezisema, sheria kandamizi au sheria zinazobana. Ni kweli. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo nitakutana navyo katika kama nitachaguliwa katika utumishi wangu wa TLS.
Okay. Na kwa mfano ukichaguliwa sasa katika hiyo changamoto utafanya nini ili hizo sheria kandamizi kwa mfano utafanya nini ili kuziondoa, kwa sababu sio TLS peke yake, wanalalamika watu wengi.
Katika jamii yoyote kama unavyojua, uzoefu unaonyesha kwamba kuna namna mbili za kuleta mabadiliko. Namna ya kwanza ni bunge lenyewe kurejea maamuzi yake ya sheria ambazo zimetungwa na kuzirejesha katika namna ambayo wananchi wengi wangependa ziwe hivyo. Hiyo ni moja. Na kwa kufanya hivyo unahitaji ushawishi. Kwa hiyo ushawishi nitautumia. Najua ndani ya serikali wanafanyaje kazi. Najua protocol za serikalini. Mathalan, unataka kumuona kiongozi anayetoa maamuzi, kwa namna ya kukutana naye mkajadiliana, ukamuonesha kwamba mheshimiwa, katika jambo hili tunadhani tulete mapendekezo yetu myatizame, kwa sababu tunadhani hiki na hiki na vile. Kwa hiyo ni moja. Ushawishi na namna ya kushawishi. Unaweza ukashawishi, lakini namna ya kushawishi nao ni jambo lingine. Hiyo ni moja. Njia nyingine ni kupitia mahakama. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutafsiri sheria.
Yawezekana sheria ikawa kandamizi, lakini bado mahakama ina uhuru wa kusema je, sheria hii iko sahihi katika tasnia, upana mzima wa demokrasia nchini. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo inaweza ikatumika. Lakini mimi ningependa kutumia njia ya kwanza ambayo ni ushawishi.
Katika hilo hilo sheria hiyo ya TLS inaonekana imeingilia hata ule mfumo wa ndani wa kuwajibishana au wanasheria wao kwa wao. Ili unaona pia ni tatizo katika TLS.
Katika manifesto yangu kama utakuwa umeisoma, moja ya vitu ambavyo nimevikazania au nitaomba kuvitumia katika uzoefu wangu ni swala zima la uwajibikaji, accountability. Iwe una haki huna haki, swala la uwajibikaji ni jambo la msingi sana. Ili uweze kuwa na haki pia na wewe uwajibike. Kwa hivyo hilo nimelisisitiza sana. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba ndio tayari sheria hizi mpya kuanzia mwaka 2000 na kama sikosei 2014, 2014, 17, 18 mpaka sasa zimejaribu kuinyima TLS uwezo wa kujiendesha wenyewe. Na kwa mantiki hiyo, ili uwe na mahakama iliyo huru, labda nianzie pale, ili uwe na mahakama iliyo huru unahitaji kuwa na chama cha wanasheria kilicho huru, kwa sababu wanaoifidi mahakama ni wanasheria, mawakili. Ukitaka ile utawala wa sheria, yani the rule of law, ifanye vizuri, ni vyema wenye mamlaka wakaona kwamba chama cha TLS kina uhuru wa kutoa mawazo yake na kuishauri serikali, kuishauri jamii, kuishauri chombo chochote, kwa sababu moja ya malengo ya TLS kifungu cha 4 cha ile sura 307 ni kushauri. Na kwa maana hiyo TLS unapoipa nafasi ya kushauri inavyotakiwa, ina maana hata uhuru wa mahakama utakuwa enhanced, kwa sababu ili uhuru wa mahakama ufanyike vizuri lazima pia watu wa bar, tunaita the bar, au mawakili wape nafasi ya kufikisha mawazo yao katika mustakabali mzima wa utawala wa sheria, rule of law. Labda niseme tu jambo moja, demokrasia yoyote duniani, msingi wa demokrasia ni utawala wa sheria. Ukiubana utawala wa sheria unaua demokrasia. Nini maana utawala wa sheria? Uhuru wa kila mtu kutoa maoni yake, uhuru, nafasi ya kila mwanajamii awe tajiri maskini kuonekana sawa machoni mwa sheria, uhuru wa mahakama kuwa huru kutoa maamuzi yake, uhuru wa sisi mawakili kuwasilisha hoja mahakamani bila woga wala wasiwasi, uhuru wa raia kutambua kwamba anaishi kwenye nchi yake, anapumua, na kwamba sheria zipo zitamlinda, na kwamba ni sheria hizo hizo zinamfanya yeye aonekane mwanajamii aliye huru katika nchi yake. Kwa hivyo ndio huo uhuru ambao tunaupigania sisi wanasheria kama sehemu ya maelekezo ya kifungu cha 4 cha sheria inayoanzisha TLS, kwamba kazi yetu ni kulinda na kutetea utawala wa sheria, kutetea wananchi wanapokandamizwa na sheria zozote, kutetea wananchi na wanasheria wenzetu wanapokumbwa na jambo lolote ambao tunaamini ni kinyume cha uhuru wa sheria, utawala wa sheria. Na utawala wa sheria ndio unaozaa utawala bora. Utawala bora ndio unaozaa serikali inayowasikiliza wananchi na kutenda yale ambayo serikali inawatumikia wananchi. Si kama naeleweka? Kwa hiyo the cardinal principle ya demokrasia ni rule of law. Na hata ukienda kwenye historia, kwa nini tuna rule of law? Wakati wa mfumo tunauita feudalism, ubwanyenye. Bwanyenye, katika mfumo wa ubwanyenye, mfalme alikuwa kila kitu. Yeye ndo anashtaki, yeye ndo ana prosecute, yeye ndo anahukumu. Sasa jamii ikafika mahali ikasema hapana, mfalme pamoja na kwamba ni mfalme, haiwezekani afanye kazi zote tatu. Yeye ndo anayekutuhumu, yeye ndo anayekushtaki, yeye ndo anaye hukumu. Ndo ikaja ile concept ya separation of powers. Kuna wataalamu wanaitwa Dicey, kuna wataalamu kina Montesquieu na wa namna ile walifafanua nini umuhimu wa kuwa na utawala wa sheria. Na ndio maana jamii sasa kuanzia wakati ule mfalme akaachia madaraka, kukawa na bunge, kukawa na mahakama na serikali. Hiyo ndio chimbuko lake. Raia anapashwa apate haki zake za msingi, na lazima kuwepo na vyombo vya dola vinavyogawanya mamlaka kutenda haki. Huo ndo msingi wa the rule of law, utawala wa sheria. Haijalishi we ni mfalme, lakini yeyote ambaye anaitwa binadamu atafata sheria.
Okay. Sasa kwa kuwa wewe ni mwanasheria kitaaluma na
Ndio.
kama nilivyotangulia kusema hapo nyuma, tumekuwa na mageuzi mengi ya kisheria ambayo mpaka sasa yanalalamikiwa, na sasa tumepata utawala mpya. Of course kumekuwa na matumaini makubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini bado kumekuwa na hoja kwamba hayo matumaini yanayotawala lazima yawe pia kisheria, kwa sababu sheria hazijabadilishwa. Unaonaje, kuna uwezekano wa hizi sheria kubadilishwa au tutaendelea tu kuishi kwa matumaini?
Mimi naona matumaini makubwa, naona mwanga tena mpana kabisa. Mama Samia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, kwa matamshi yake tangu aapishwe yananipa tumaini. Ni nukuu tu maneno yake ya jana. Jameni, msiwaminye vyombo vya habari, waachieni uhuru, wafate tu sheria, simamieni sheria. Tunarudi pale pale rule of law, utawala wa sheria, kwamba mwache mwanahabari aseme, lakini aseme chini ya sheria inayotawala vyombo vya habari. Hicho ndo anachosisitiza, na mimi nasema ni mwanzo mzuri. Kuachia vyombo vya habari kuwa na uhuru ni mwanzo mzuri. Bila uhuru wa habari, mwananchi wa kawaida atakaa gizani, na demokrasia haiwezi kuwa demokrasia bila kupewa, kufahamishwa, kuambiwa nini kinachotokea katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo muhimili unaosimamia habari, yani media, ni muhimu sana katika mustakabali wetu wa demokrasia katika nchi yetu. Na maadamu tumeingia mfumo wa vyama vingi, vyama vingi maana yake ni kutoa uhuru wa mihimili yote iweze kufanya kazi zake bila kuingiliana au kuingiliwa, ikiwemo habari.
Sawa, tunaweza kuwa na uhuru, lakini sheria zenyewe hazitaki tuwe huru.
Sasa ndo kazi ya wadau wote tukiwepo Tanganyika Law Society, kwa sababu ndio kazi yetu ni kuonesha kwa nini sheria hii ni mbaya. Na ndio hapo nakuja, kiongozi wa TLS anapaswa kujua sheria ni mbaya na anapaswa kuungana na wenzie katika uongozi wa pamoja kupeleka hoja serikalini kwa nini sheria hii itizamwe tena. Tuna Law Reform Commission najua, lakini kuna njia zingine pia ukiondoa Law Reform Commission zinaweza zikatumika kushawishi wenye mamlaka watizame upya sheria kandamizi.
Mheshimiwa Hosea, turudi kwenye utumishi wako serikalini. Umekuwa mtumishi kwa muda mrefu, japo sitaingia kwa undani, lakini katika utumishi wako pale TAKUKURU watu walikuwa wakilalamikia ile sheria ya mwaka 2007 ya TAKUKURU. Wewe unaonaje? Ulikuwa unaweza ukafanya kazi kwa uhuru unaotaka ule na kwa matamanio yako kama mwanasheria?
Labda nitoe ufafanuzi kidogo. Sheria ya mwaka 2007 ni zao la mimi kuwa kiongozi wa TAKUKURU. Kabla hapo kulikuwa na sheria ya mwaka 71, the Anti-Corruption Act 1971. Sheria ile ni zao la sheria za Uingereza. Uingereza wana sheria kama hiyo inaitwa Anti-Corruption Ordinance, Anti-Corruption Act ya Uingereza ya mwaka kama sikosei 1907. Sheria hiyo ndio ililetwa Tanganyika wakati wa Tanganyika mwaka 58, ikaitwa the Anti-Corruption ordinance. Waingereza katika makoloni wanatumia neno ordinance. Nchi ikipata uhuru ndo inaitwa act, Act of Parliament. Kwa hiyo sheria ile ya mwaka 58 imeendelea kuwepo mpaka mwaka 71. Mapungufu ya sheria hiyo ndo yaliyoainishwa yakazaa sheria ya mwaka 2007. Mimi nasema sheria ya mwaka 2007 ni bora zaidi kuliko sheria zilizokuwepo. Sheria ya mwaka 1971 ilikuwa na makosa 4 tu ya rushwa, na sheria mwaka 2007 ina makosa zaidi ya 28 ya rushwa. Na kwa nini tuna sheria ya mwaka 2007? Sheria ya mwaka 2007 ni zao la sisi Tanzania kuwa sehemu ya mkataba wa kimataifa dhidi ya rushwa, the United Nations Convention Against Corruption ya mwaka 2003. Ukisoma ile convention kwa undani ndio ina influence sheria ya mwaka 2007. Kwangu mimi sheria ya mwaka 2007 si mbaya, ni sheria inaishi, inaweza ikafanyiwa marekebisho. Nije kwenye swali lako uliuliza uhuru wa TAKUKURU. Sheria ya mwaka 2071 haipi uhuru wowote TAKUKURU. Ni sehemu ndani ya ofisi ya rais, ni chombo ndani ya ofisi, na ndio sheria ilikuwa inatamka kwamba TAKUKURU ni idara ambayo itakuwa chini ya mamlaka ya rais. Maanake ni kwamba lolote utakalofanya lazima upate kibali cha rais. Ndio maana sheria ya mwaka 71. Ndio maana tulishawishi bunge lirekebishe sheria ile, na sasa hivi sheria kama sikosei inasema TAKUKURU ni chombo huru. Usoma sheria sasa hivi, TAKUKURU ni chombo huru kitakachofanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Appointing, sasa hapo ndo difference. Appointing authority, yani anayetoa mamlaka ya kuwachagua viongozi wakuu wa TAKUKURU ni rais. Na ili kumuondoa mkurugenzi mkuu na msaidizi wake ni lazima utumie ile formula kama inayotumia kwa majaji, kwamba utaunda kamati ya uchunguzi kama inavyofanyika majaji, utateua jaji ambaye ndiye atakuwa mwenyekiti na wajumbe ambao watateuliwa kuchunguza lolote lile ambalo anatuhumiwa mkurugenzi mkuu au naibu wake. Hiyo ndio sheria mwaka 2007.
2007.
Ndio
Kwa hiyo kumbe hao walio mabadiliko haya ndio yamepata hiyo sheria.
sheria ya mwaka 2007 ambayo ndio ilitungwa kama ku reflect ule mkataba wa kimataifa, ndivyo inavyosema.
Labda turudi kwenye TLS tena. Wewe ni mgombea. Ilani yako kwa ufupi, unawezaje kuwaeleza watazamaji ilani yako kwa ufupi?
Ilani yangu inabeba ujumbe wa mambo matano. La kwanza, tuheshimu utawala wa sheria. Tuheshimu utawala wa sheria, rule of law. Kama nilivyosema, ili uwe mtawala mzuri, uwe bunge zuri, uwe mahakama nzuri, utawala wa sheria ndio ni kigezo. That's the yardstick. Kila mtu aheshimu sheria. Kila mtu yuko sawa katika macho ya sheria. Sheria lazima ziwe zenye utu, na hiyo ndio moja ya ilani yangu katika manifesto. Human dignity. Human dignity. Mwanahabari apewe heshima yake kama binadamu. Mfungwa aliyekuwa rumande apewe haki yake kama binadamu. Yeyote ambaye anatuhumiwa apewe ile misingi ya ubinadamu mpaka pale mahakama itakaposema huyu ametenda kosa. Presumption of innocence. Na hiyo ni moja ya principles katika demokrasia. Yeyote anayekutuhumu lazima akupe nafasi ya kujibu tuhuma. Lakini ukiwa na mtu anayekutuhumu hakupi nafasi ya kujibu tuhuma, hapo ni shida. Hapo inakinzana na the rule of law. Watu wote wako chini ya sheria. Watu wote watahesabiwa sawa katika macho ya sheria. Ndio maana kuna mahakama. Tunaenda mahakama ili mahakama itutizame sisi wote kama ni equal parties kwenye kesi. Iwe serikali, iwe individual, we are equal before the law. Hiyo ndio principle. Na mimi ndo naipigania kwamba tuendeleze hiyo principle kama walivyoendeleza wenzangu, na nasema waliokuwa marais katika chombo hiki walifanya kwa mujibu wao, kwa muda wao, kwa mazingira yao, na mimi nawapongeza kwa kazi walioifanya. Siwezi kumbeza hata mmoja kwamba hakwenda sawa. Lakini historia ya sasa na mazingira ya sasa yanamhitaji mtu kama mimi, na sioni mwingine zaidi yangu anayefiti mazingira ya sasa. Mtu mwenye uzoefu, mtu mwenye uwezo, mtu aliyekuwa tested. Na nyinyi mnajua watu wa vyombo vya habari, mmeshaniandika sana, mmeshanipakaza sana. Na hii hata nyinyi mnajua, lakini sikupewa nafasi hata siku moja ya kujieleza.
Tulikuwa tunakupa.
Na kwa nini sikujieleza? Nataka nikujibu ili tusirudie hilo swali tena. Kifungu cha 37 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kinamzuia mtu yote ndani ya serikali, including mimi nikiwa DG wakati ule, kuzungumzia kesi zinazochunguzwa. Sasa ningekubaje taarifa wakati sheria inanibana? Lakini kifungu cha 5 cha sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 70 kama ilivyorekebishwa inazuia mtumishi wote wa umma kutoa classified information, uchunguzi wowote. Kama ulivyokuwa wewe mwandishi wa habari, informer wako huwezi kumdisclose, hata ukipigwa risasi it will remain your secret. Vivyo hivyo na mie, jambo ambalo linachunguzwa sipaswi hata kuliongelea. Naweza tu kuliongelea jambo ambalo ni public knowledge, lilishakwisha.
Sawa. Kumekuwa na maoni ya watu wanasikika huko wanasema Dr. Hosea alikuwa mtumishi wa umma wakati TLS wanapambana huko kutafuta uhuru wa chama chao, Dr. Hosea hakusema lolote, ni mwanasheria, ni vipi, alikuwa kimya. Hata baada ya kustaafu ukawa kimya tu. Sasa utakuwa na hizo guts pale mitetemeko itakapo, serikali itakapoanza kutetemesha, utakuwa na hizo guts za kutoka na kupambana.
Labda nijibu kama ifuatavyo. Wanaonituhumu hayo wanaosema ni kwamba tu wao wenyewe wana sababu zao. Wanajua kabisa msemaji wa TLS ni rais wa TLS. Mtu mwingine hawezi kuwa msemaji wa ndio sheria inavyosema. Kwa hiyo kama walinitegemea niseme, sasa nitasemaje mimi sio rais? Ndio maana nagombea niwe rais ili niyaseme hayo ambayo wao wanadhani siwezi kuyasema.
Na rais wa
Na la mwisho, kuwa mtumishi wa umma haikuzuii wewe kutumikia wananchi katika nafasi zingine, na hasa nikichukulia kwamba rais wa TLS ni kazi ya kujitolea, silipwi mshahara wala hakuna jambo la ajabu linalonipeleka eti liniinue mie, na wala mimi sihitaji kuinuliwa kwa kuwa rais wa TLS. Sihitaji nafasi nyingine zaidi ya kutumika. Lakini la pili, kuna wenzangu wazee sana walio save TLS kama rais kuliko hata mie. Sasa nikiambia mimi nimezeeka, kwa nini sitaki kustaafu? Na washangaa. Hivi mimi nimezeeka? I'm tired, I'm retired but not tired. Sasa nawashangaa eti wewe umestaafu, umezeeka. Nimezeeka vipi? Hata kutoa mawazo yangu nimezeeka. Kwa mimi nasema tutabishana kwa hilo. Mimi nataka tu wanielewe, niko there to save TLS.
Okay. Labda katika hilo hilo kuna swali moja ambalo watu pia wamekuwa wakiuliza. TLS mmekuwa mkisaidia katika kushauri serikali katika utungaji wa sheria. Katika kipindi chako unataka kushauri nini serikali katika utungaji wa sheria?
Kama nilivyosema, TLS inasimama katika kutetea haki za wananchi, kutetea haki za wanachama wake. Kwa mfano, wakili akituhumiwa akashtakiwa, ni kazi ya TLS kumhudumia kwa kumsimamia na kumtetea. Ndio kazi yetu. We are defenders of human rights, we are defenders of human dignity. Ndio kazi yetu kubwa, na ndio maana tunakwenda mahakamani kuwatetea. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo. Lakini la pili, kama kuna sheria zinakinzana na utawala wa sheria, basi sheria hizo tutaiambia mamlaka inayohusika, tutapeleka andishi letu, tutajaribu kushawishi kwa njia ambazo zipo ndani ya serikali na bunge ili waweze kuona kwa nini sheria hizi zilizotungwa haziko sawa. Hiyo ni moja ya kazi ambazo tutazifanya Na la tatu, namuunga mkono Mheshimiwa Rais kama nilivyosema katika matamshi yake, anatutia moyo. Ni wazi kabisa kama alivyosema, kaeni, kama kuna matatizo kaeni myachambue. Hili ni moja ya tatizo la kuchambuliwa kwa kauli yake. Wadau wa sekta ya elimu ya sheria tutakaa na tutapeleka mapendekezo yetu kama rais alivyosema, kaeni mchambue matatizo yenu, hakuna kitu ambacho hakiongeleki. Kwa hiyo ni mwanya mzuri sasa kwa kiongozi wa TLS kufuata protocol za serikalini ili kuwasilisha hoja za TLS kwamba maeneo haya kwa kweli jamani, kama serikali tuyaangalie, tunaleta mapendekezo haya. Na kwa sababu ni serikali sikivu kama inavyojipambanua, watasikia na hili.
Tumeona pia mawakili baadhi wanavuliwa uwakili, wengine wana kesi kule.
Ndio. Ndio.
Hilo nalo unalipa kipaumbele kwenye,
Ndani ya mfumo wa TLS kuna kitu kinaitwa Ethics Committee. Pia kuna hiyo kamati ya kitaifa ambayo mwenyekiti wake ni judge. Mimi nachosema ni kwamba katika muda wangu wa uongozi wa mwaka mmoja, tuhuma yoyote itashughulikiwa ndani ya TLS.
sio kule kwenye kamati.
Kule itaenda kama sisi tumeshindwa kuishughulikia, kwa sababu sheria haituzuii kushughulikia jambo lile lile. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba yeyote anayetuhumiwa kwa maana ya maadili tutaanza kushughulika naye ndani ya TLS ili sisi wenyewe tujirekebishe kabla tujarekebishwa na mtu mwingine.
Okay.
Huo ndio msisitizo wangu. Na sheria haizuii Ethics Committee ya TLS kulishughulikia jambo hilo.
Sheria haizuii, lakini
Haizuii. Sasa limetokea lililotokea, TLS tutaendelea kumtetea Bi Fatma Karume kwa sababu ni kazi yetu na ni kwa mujibu wa sheria, na jambo sasa liko katika mahakama ya rufaa. Kwa hivyo sitasema sana, tunasema jambo likiwa mahakamani hupashi kulizungumzia, lakini TLS tuko nyuma ya Bi Fatma Karume kutetea haki yake ya msingi anapojitokeza shauri lake katika mahakama ya rufaa.
Okay. Swali hili la mwisho utaniambia kama utakuwa radhi kulijibu au vipi, kwa sababu narudi nyuma kabisa. Wakati ukiwa DG pale TAKUKURU, uliwahi kunukuliwa na ofisa wa ubalozi wa Marekani anaitwa Paul Nadel kwamba ulikuwa unatishiwa maisha. Sijui kama unakumbuka hiyo ilikuwa ni nini?
Naifahamu.
Watu wengi walibaki kwenye tafsiko.
Niseme kama ifuatavyo. Ukiwa kiongozi katika taasisi yote, naamini hapa kwenu kiongozi hapa huwa anatembelewa na wageni. Kwa hiyo mgeni anapokutembelea anaweza kukuuliza maswali na ukajibu. Nilisema kama ifuatavyo: kazi ya kupambana na rushwa sio kazi ndogo. Hayo ndio maneno yangu, na usalama wako unaweza kuwa mashakani kwa sababu unapambana na vitu vikubwa hivi. You are fighting people with power, people with influence, people with money. Hayo ndio kauli yangu na wala sioni aibu kuitamka. Yeyote anayepambana na rushwa kwa dhati ajue corruption will fight back. When you fight corruption, corruption fights back. Nitoe mifano ambayo nimetoa hata jana katika mdahalo, hasa nitazungumzia tu katika Afrika kwa sababu nimeishi hayo maisha. Kuna mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa Leonard McCarthy. Kama utakumbuka miaka ile ya 90 kuelekea 2000, South Africa walianzisha chombo kama chetu kinaitwa The Scorpio. The Scorpio was very powerful, na huyu bwana alikuwa ndo mkuu wa The Scorpio. Katika chunguzi zake alimgusa Rais Zuma kabla hajawa rais. Katika chunguzi zake za Scorpio walimgusa Zuma. Zuma alipokuwa rais sasa, unatarajia nini? Akakidisband Scorpio na akamfukuza McCarthy, akasema, na McCarthy ikabidi atoroke nchini, asingeweza kuishi. That's the danger, that's the magnitude ya tatizo ukiwa mkuu wa chombo kama hicho. Mfano wa pili, tunaye rafiki yetu Lumumba Kenya tu hapa, PLO professor, kama mnavyomsikia na kama anavyojipambanua katika masuala ya rushwa, na nyinyi ni Mwananchi Citizen mko mpaka Kenya. Nadhani utakubaliana na mimi kwamba Lumumba amekaa mwaka mmoja tu katika nafasi ya Director General au CEO wa Kenya Anti-Corruption Commission. Kwa nini? Threats. Bunge likamfukuza. Kwa sababu utaratibu wa bunge sio kama wa Tanzania. Ukiwa mkuu wa chombo kama kile, ni bunge ndo lenye maamuzi ya kuthibitisha uteuzi au kukataa uteuzi wako. Bunge la Kenya lisema, Lumumba 1 year is enough, hatukuhitaji. Sasa hiyo ndio athari inayoizungumzia, risk inayoizungumzia. You are fighting people with money, power and influence. Kwa hiyo swala lako la usalama ni la muhimu sana. Sasa wale wanaoni quote out of context, mimi hao nawaachia wao.
Wewe
Whoever is quoting me out of context, namwachia.
uliwahi kupata hivyo vitisho walivyopata wengine?
Havipo kila siku, kila siku ya Mungu.
Kuna mfano kwa mfano.
Kwa mfano hata baadhi ya magazeti kunisingizia mambo ya uongo, hiyo ni moja ya vitisho. Wewe unaniambia Richmond, what do I have to do with Richmond? Na wewe unajua kabisa, lakini unaandika Hosea na Richmond. What do I have to do with Richmond? Sikuwepo kwenye utaratibu wa tenda, sikuwepo kwenye utaratibu wa maamuzi, wala huyo Richmond mwenyewe simjui. Lakini ushahidi uliokusanywa wakati wangu, nisingeweza kwenda mahakamani nikasema I have a case I can prove beyond reasonable doubt. Si kama tuko pamoja? Hiyo ndio msimamo wangu.
Na labda katika utumishi wako uliwahi kumchunguza mtu ambaye alikuwa na madaraka makubwa?
Wengi tu, wengi sana, wengi sana.
Okay. Lakini wakakusukasuka.
Hiyo sasa siwezi kusema kwa sababu kifungu cha 37 kinanibana.
Okay. Aha. Sawa.
Wewe unafikiri ukimchunguza mtu mwenye madaraka, mwenye nafasi, mwenye pesa, unadhani itakuwaje? Atakuonea? Atakuhurumia?
Hapana, lazima uta nani?
Basi ndo hiyo mantiki yake. Nikumalizie mfano wa mwisho, nilikuwa nakamilisha. Yuko mwenzetu anaitwa Nuhu Ribadu, hata ukimgugo, alikuwa ndo mkuu wa anti-corruption ya Nigeria wakati wa Obasanjo. Alifanya kazi nzuri sana na akasifiwa. Lakini alipomaliza Obasanjo muda wake, rais aliyofuata akamtimua. Nani anachotaka kusema? Mwenye mamlaka ya uteuzi ndio mwenye mamlaka kusema afanye kazi na nani. Huwezi kumlazimisha afanye na mtu hata kama unadhani ni mzuri. Kwa hiyo mwenye mamlaka, appointing authority, ni final decision afanye kazi na nani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo watu wanaodai kwamba sijui nilikuwa fired, na gazeti lenu mliandika tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2015 Dr. Hosea fired.
Nakumbuka mpaka tarehe.
Ndio, kwa sababu linagusa interest zangu.
Okay.
Fired. Sasa neno fired, ukisema neno fired ni kwamba huyu kafanya jambo baya sana, kafukuzwa. Mimi sikufukuzwa.
Ilikuwaje?
Bwana mkubwa si alisema tu nadhani spidi yangu huyu bwana hataiweza. Hayo ndo maneno aliyosema. Sasa spidi ndo fired. Alitaka ajenge timu yake anayoiamini. Na mimi sioni tatizo, hata ningekuwa mie nikiwa kiongozi nataka timu yangu nayoiamini. Kwa hivyo ni sahihi kabisa. Na nimeacha TAKUKURU kwa amani kabisa, nimepewa haki zangu zote na barua ninayo. Bwana, inshallah tunashukuru kwa utumishi wako, haki zako hizo. Sasa mtu kwa mantiki hiyo ndio fired kama nyinyi East Africa mlivyoandika. Haya basi tusiende huko, tuachie hapo.
Sio lazima tusiende huko. Sawa, lakini swali la mwisho
Ndio.
nitamwachia mwingine katika utumishi wako wa TAKUKURU. Pengine nilikuuliza awali kwamba jinsi ambavyo sheria ilikuwa ikifanya kazi na wewe ni zawa ile sheria ulivyosema. Pengine ungehisi TAKUKURU ambayo wewe ungeitaka, if kama ungetamani mwenyewe, iwe na uhuru ambao hata yule anayeteua asiwe na uwezo tena wa kukuingilia ingilia. Yaani isiwe kabisa chini ya ofisi ya rais, au isiwe, au rais asiteue kabisa.
Mimi sina shida na uteuzi wa rais. Mamlaka ya uteuzi kwa nchi yetu ni rais. Lakini ili kukiimarisha chombo hiki kiwe na nguvu ya kujitegemea, Ni vyema anayeteuliwa jina lipendekezwe liende kwa bunge lithibitishe. Kutakuwa na two institutions ambazo zinamveti huyu mtu. Rais anapendekeza, bunge linathibitisha. Kwa hiyo rais hatakuwa na mamlaka ya kumfaya anavyotaka, lazima bunge liridhie kumuondoa mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo kutakuwa na debate hapo. Mheshimiwa Rais, mbona mfaya huyu? Kwa sababu zipi? Lazima tujue. Kwa hivyo ningependekeza formula ya appointing authority ziwe mbili, kama watawala wataridhia. Pendekezo la kiongozi huyu, bunge limthibitishe. Ili utakapomfaya kama mnavyosema, bunge pia lihoji sababu ni zipi. Sijui unanielewa? Itamthibitishia comfort ya kufanya kazi bila wasiwasi. Kwa sababu elewa, rushwa sio kama unavyochunguza wizi wa kawaida au nyumba imebomolewa, sio. Nyumba ikibomolewa utakuta kweli kitasa kime rushwa, hakuna ushahidi. Rushwa, mtu anapotoa tuhuma za rushwa, ushahidi kwa wakati ule haupo. Inabidi uconstruct retrospectively ili ujenge uonekane. Hiyo ndo kazi tunayoifanya. Mtu amehongana, hukuwepo wakati wanahongana. Lazima ujenge ushahidi kuonesha walihonga wapi, nani alimhonga, hela ilikwenda wapi, mali ilipeleka. Ni kazi ndefu. Ni kazi ndefu. Kwa hiyo si uchunguzi wa kwamba kuna wizi, utaenda kwenye nyumba utakuta nyumba imebomolewa. Rushwa sio hivyo. Rushwa, tuhuma za rushwa zinafanyika katika mazingira ya siri. Kwa hiyo na ushauri wangu kwa mamlaka ni kwamba tusikimbize kupeleka kesi mahakamani bila kujithibitishia tunao ushahidi. Ni bora uchelewe unachunguza kuliko kurashi mahakamani alafu ikaonekana kesi haina mashiko. Huo ndio ushauri wangu pia.
Kabisa. Pale nilipokuuliza kuhusu vipaumbele vyako vya kugombea, ulisema unao vitano.
Ndio. Ndio.
Hebu vitaje kwanza, 2, 3, 4, 5.
Okay, la kwanza ndio naendelea. La kwanza kama nilivyosema, utawala wa sheria. Kazi yetu ndio msingi mkubwa, utawala wa sheria, rule of law, kutetea wananchi haki zao, kutetea wenzetu wanapokamatwa au kushtakiwa, na kuhakikisha tunaishauri mahakama na serikali katika mambo yote ya sheria. Ndio sheria inavyosema. Kazi yetu ni kuishauri serikali kuhusu mambo yote yanayohusu sheria na sheria zinazopelekwa bungeni. Na ndio maana nimesema moja ya vipaumbele vyangu ni katika sheria kandamizi, hilo ndio eneo nitalipa kipaumbele. Jambo la pili ni kujenga mahusiano mazuri kati yetu na mihimili yote na wananchi. Tatu, wana TLS, wanachama wa TLS wana mambo yao ambayo wameshayazungumza ambayo lazima kama kiongozi uyatizame na kuyatendea haki. Na hii ndio inabeba msururu wa mambo ambayo wana TLS wanataka yatizamwe na kushughulikiwa na uongozi. Kwa hiyo la tatu ni tozo au ada, tunaita admission fee. Mtu amemaliza mafunzo, amefaulu mitihani ya uwakili, Disemba ameapishwa, Januari 1 anapashwa aanze kupractice. Hajawahi kupractice hapo. Lakini ada ni kubwa kidogo, nadhani nazidi 600,000. Kwa mtu ambaye ametoka shule, kwa mtu ambaye hajawahi kufanya kazi, 600,000 ni shughuli. Sasa mimi kama uongozi, kama nitachaguliwa, nitaondoa 200,000 ambazo zimeingizwa pale, itabaki 400,000. Kumpunguzia huyu 200,000, na sio kama najipunguzia tu, nazo sababu. 200,000 zimewekwa pale kwa sababu tuna jengo letu lile la TLS, Wakili House. Kwa hiyo kila mwanachama lazima achangie gharama. Ndio maana tunatozwa 200,000 kwa admission fee. Sasa kwa vile hawa ni vijana ndo wanaanza maisha na ni vijana ndo wana hata mihuri hawajawa nayo, hata ofisi hawajajiweka vizuri, nataka niwapunguzie 200,000. Kwa nini? Tayari mkopo wa TLS umekamilika, hakuna sababu ya kuendelea.
Yeah, kutoa tena hiyo.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi najali maslahi yao, mwaka huu wa kwanza 200,000. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa continuing legal education, yani Mafunzo endelevu ya wanasheria ni mandatory ili uweze kupewa nafasi ya kurenew certificate yako mwaka unaofuata, lazima upate pointi 10. Sasa wanasheria vijana na wazee ambao wamevuka miaka 70, hela hiyo sio nyepesi sana. Ili kuna mafunzo yanakwenda 150,000, 100,000, 60,000 na kadhalika, kulingana na anayetoa hayo mafunzo. Sasa mimi kama kiongozi, kama nitachaguliwa, nita standardize. Kivipi? Moja, wale wanaotoa yale mafunzo itabidi wote watalipwa na TLS, sio wanachama kutoa fedha ziende moja kwa moja kwa facilitator. Facilitator anatoa, anaipa TLS 10%, sijui unanipata? Yeye anabakiza asilimia ngapi? Hapana, hela iende wapi? TLS. TLS itamlipa facilitator ile percentage, sijui unanielewa? Ukifanya mahesabu ya haraka haraka unaweza ukaona kiasi gani hii ili tozo itashuka, na kwa maana hiyo wana TLS watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushiriki haya mafunzo na kupata zile points kuliko ilivyo sasa. Wengine hata hawaingii kwa sababu uwezo hawana. Hilo ni la ngapi? La tatu. La nne, tumeanzisha chapters. Ni kama vile ofisi unazipeleka kwenye mikoa, kwenye kanda. Kwenye kanda unapoanzisha ofisi, mara nyingi kuna interest za kule kwenye kanda lazima uzitizame, ambazo ukiwa makao makuu unaweza usizione. Kwa hivyo kitu ambacho nitakifanya, nitatembelea kanda zote chapters, nitawasikiliza na nimeshaanza kusikia baadhi ya maoni. Kwa hiyo msimamo wangu ni kwamba maamuzi tunayoyafanya huku juu lazima yazingatie interest za hawa walio kwenye kanda. Kwa mfano, mwanasheria anapofariki, advocate anapofariki, tuna kitu tunaita deceased trust fund, deceased advocate trust fund. Kuna kiasi cha fedha ambacho anapewa kwa sababu anachangia katika ile ada ya kila mwaka. Kwa hiyo mwenzetu akifariki, ile pesa inatolewa. Nilikopita mikoani wanasema hii pesa inatoka imechelewa, na unajua mambo ya msiba. Kwa hoja yangu sasa nikiwa kiongozi, hiyo pesa haipashwi hata kuchelewa, kwa sababu kila wakili anajaza fomu maalum na anaeleza nani next of kin na address yake na simu yake. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba tutafanya jambo hili immediately, na ikiwezekana kutransfer baadhi ya funds zikakae kule kwenye chapter waweze kuwahudumia watu wenye aina hiyo. Aina nyingine ya maeneo ambayo nitakayoshughulikia ni wenzetu wenye changamoto za maumbile, disabled. Hawa sijaona kama tumewapa kipaumbele, mimi sasa nitawapa kipaumbele.
Wenye ulemavu.
Ili kwamba wote ndani ya TLS we are equal partners. Kina mama vile, dada zetu, mama zetu pia wana changamoto zao ambazo ni peculiar kwa kina mama. Hizi nazo nitakuwa na dawati au nitakuwa na kamati constantly kuangalia maslahi yao na changamoto wanazopitia. Eneo jingine, young lawyers. Young lawyers, kama unavyosikia neno young lawyers, they are really young. Wanahitajiwa kulelewa, yani nurturing, wanahitajiwa kupewa miongozo na mafunzo endelevu. Kwa hiyo tuweka utaratibu, na moja ya vitu ambavyo vinanijia kichwani na ambavyo nimevifanyia kazi ni kuwatafutia placement hapa nchini kwa mawakili wa siku nyingi, lakini placement huko nje pia zipo. Mashirika makubwa ya wakili yanapokea watu hata wakiwa watano kila mwaka. Lakini pia kwa ajili ya young lawyers nitawatafutia scholarships. Tayari nimesha identify vyuo vikuu ambavyo vina support young Africans kwa ajili ya masomo ya juu, masters, PhD na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa mwaka huu kama nitapewa uongozi nitahakikisha tunawapeleka vijana kwa ajili ya weledi zaidi.
Kipaumbele kingine ni swala la bima. Wengi hawana bima kwa sababu ya uwezo. Kwa hivyo nimeshafanya mazungumzo na baadhi ya makampuni ya bima. Ndani ya TLS kuna utaratibu ulioanzishwa, yule ambaye anataka kutoa bima anataka kuwepo na idadi ya watu kadhaa, ile idadi hajaipata. Sasa mimi kama quick wins tutaleta utaratibu mwingine ambao unakidhi mahitaji yetu. Kwa mfano bima afya, bima ya maisha, bima ya familia, bima ya nyumba, bima ya gari na bima tunaita indemnity. Wakili ukiwa na biashara yako, kuna wakati unaweza ukawa na matatizo, lakini kama hujainsure ile biashara, ukidaiwa utapata shida. Kwa hivi vyote nitaviintroduce, na sio vitu kwamba ni vigumu kivile, ni vitu ambavyo vinawezekana. Tuko kwenye soko huria.
Sawa, mheshimiwa.
Na la mwisho kuna kitu tunaita public interest litigation. Ndio hayo ulikuwa unauliza, watu wako ndani kwa sababu ya sheria zinakataza hiki na kile. Kwa hiyo hii pia tutaimarisha. Tutakwenda kama TLS, wale wote ambao tutawa identify wana vipaji vya kufanya hii kazi, tutafanya ili kutetea maslahi ya wanachama wetu na Watanzania. Hivyo ni moja ya vipaumbele vyangu na nimevitaja katika ilani yangu
Sawa.
na vinafanyika ndani ya mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mfupi sana.
Ndio.
Unatosha kufanya yote hayo?
Kabisa, kwa sababu ya uzoefu, nimeishi maisha hayo, kwa hiyo naweza kuyafanya hayo nayosema.
Aha, nilifikiri pengine kipaumbele chako ni kuomba hata huu mwaka mmoja uongezeke.
Hapana, mimi labda wakiona nimeperform vizuri wakitaka.
Sawa.
Lakini sio kwamba naingia kule eti nikaendelee kuwa rais, hapana hata kidogo.
Okay. Nakushukuru sana kwa sababu ya muda tutaishia hapa.
Nashukuru.
Shukuru sana kwa maelezo yako. Watazamaji wa Mwananchi Digital, na huu ndio mwisho wa mahojiano yetu. Naomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja. Asanteni.